Vipi Mammito?
Mambo.
Shwari, inakuwaje?
Niko poa.
Ah ah.
Karibu sana Mammito.
Leo ni mbona ni unyasukuta tena?
Furahia kukuona lakini karibu.
Nice to see you.
Nimeona wacha niingie kwa vibe.
Ingia kwa vibe. Vibe hapa si mchezo.
Yeah. Yeah, naona vibe ni poa.
So nice to see you.
Nice to see you.
Mambo vipi?
Haupatikani ukitafutwa Mammito.
Sipatikani nikitafutwa lazima
Ah, jamani tumekutafuta sana, yaani kuja kwenye show.
ndio huyu mi nimefika.
Ati upatikani kwa sababu gani?
Eh?
Upatikani kwa nini?
Nilikuwa na mikakati na panga.
Eh, si ndio?
In 3 years time. Eh.
But that's true because we were looking for you hiyo miaka 3 iliyopita.
Kitambo ya.
Eh, alikuwa amekuja na majibu, alikuwa amekuja kujitetea.
Ukiuliza maswali tuko na majibu.
Ndo hapo. How are you doing? Maisha iko namna gani? Umenoga sana kwenye uchekeshaji wako pia.
Kazi nzuri.
Asante sana. Mi niko poa. Maisha iko poa. Comedy iko poa. Comedy is my love, my baby.
Oh.
Naipenda sana comedy.
Yaani tukiachana hii comedy, kuna shughuli gani nyingine unafanya kando na comedy?
Mimi nafanya tu comedy.
Wewe ni comedian
Peke yake.
Hiyo ni kazi.
tu.
Mwanzo mwisho.
Tuanze hapo, tuanze na kusema comedy ni kazi, entertainment ni kazi. Na ni kazi nzuri. Ni kufurahisha watu ni kazi ngumu sana. Sisi ni kama madaktari
Ah, already. Wanini madaktari kama wanini?
wa kicheko. Laughter is the best medicine.
Sisi tunakupenda sana kwenye show hii.
Niite Daktari Mammito.
We share your videos in our WhatsApp group as Konnect.
Hey! Hey! Every
Yes,
Mashabiki hapo.
single time.
we are big fans. And I'm so sure Wakenya wengi wameonyesha upendo.
Nimefurahia.
Hii inakufanya unasikiaje ukikutana na watu wanakuonyesha upendo, wanafurahi, wanakueleza jinsi ambavyo you make their lives better?
Kuna wale wanakusifia wanasema ndo nambari 1.
Inakufanya unasikia vipi?
Sana sana haswa ninasikia hisia nzuri na nikiendelea na masikio yangu
Hisia
yani navyosikia ni kwamba nasikia huo usapoti ambao wananipea, ninapendelea sana kwa mno, kwa mno, na ni jambo ambalo mimi mwenyewe, mimi kama Mammito ninafurahia sana.
Eh. Is it something you expected ukianza career yako?
No, I didn't expect it to do ati as good as I just like mara yangu ya kwanza kufanya comedy nilikuwa tunafanya for fun. But nikaona pesa niko wa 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 ni kazi.
Ni kazi.
Nikasema wacha juu nimesomea social work and community development, nikasema sitaki kukua kwa ofisi, wacha nichekeshe watu, but also it gives me like so much joy.
Ushaandikwa? Ushaikuwa kwa ofisi?
Kwa ofisi?
Labda ndo kaja ukaacha.
No, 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 but nimekuwa nikiwork na groups za NGO huko mtaani. Tuko na Kibera Creative Arts, tuko na pia Made in Kibera Studios ambayo inaendelea huko. Kwa hivyo kama hiyo ni ofisi, basi hiyo ndio pia hiyo ndio kazi nilisomea. Lakini kukua kwa ofisi nikifanya accounting, siwezi danganya watu kwa CV. Sijasomea accounting.
Okay. All right.
Kama hiyo ndio swali ulikuwa unauliza.
Comedy mpaka saa hizi muda gani umekuwa ukifanya?
Comedy kama saa hii nimefanya kama tuseme 8 years.
Oh really? It's already 8 years.
Ninazeekea huku.
Huku ndio umezeekea dadangu, tusikudanganye. Ona, huyu ni mdada unamwonaga kwenye skits nyingi, kwenye YouTube, kwenye TikTok, kwenye Facebook, like all over the place. Ni mchekeshaji pia, stand up, anafanya kwenye mataifa tofauti tofauti. Nataka tuje tuzungumzie na hiyo. Ni mdada ambaye amelelewa Kibera. Umelelewa whole of your life umelelewa pale?
Namba 8.
Ama ulikutoka sehemu nyingine? Umelelewa Kibera, umezaliwa Kibera?
Huko kwa nyumba.
Uko kwa Kibera lakini.
Kwa Kibera kwa nyumba ndio nilizaliwa.
Kwa nyumba, ngoja. Unajua kuna watu walizaliwa nyumbani. Ulizaliwa nyumbani?
Ni venye sahii nimevaa nguo ningekuonyesha kitovu.
Oh God. Oh God. Let me tell you what inspires you ukitengeza content yako, because I can see you sasa hivi the more tunaongea hiyo story unapata build up, unapata build up. What inspiration inakuwaga nini wakati ambapo unatengeza content yako?
Sana sana inakuanga ni stori zenye nimepitia ama stori zenye nimesikia. Mi ni mtu tu either utanipata nje, niko na watu tunapiga story, gumzo. So sana sana inakuanga ni vitu relatable ambazo naona every single day, either inaweza kuwa kwa TV ama kwa magazeti ama nini, but it's so like close to me.
No. Okay.
Kuna skit zingine uko unafanya kama uko sehemu mnashikisha nini?
Yeah. Si ati nimeshikisha, lakini nimeishi kwa pale na pia ni juu wakati wa kushikisha ijafika.
Pia
Oh, inakuja? Ala.
Inaanzanga saa 9.
Oh,
So tukimaliza show zinaenda kutushika.
unaanza immediately.
Utaki, but siku hizi si lazima ushikishe, kuna kajuice.
Jaba juice.
Oh.
Unaweza kunywa kajuice.
Oh, lakini maishani mwako ushawahi shikisha wewe?
Nilishikisha, niliumwa na meno, niliumwa nilishikisha na njugu. Unajua ukishikisha na njugu ni tamu.
Wewe ni mshikishaji.
Ni tamu. Sasa nina meza.
Wajo.
Rafiki yako, mbona una meza? Ndio sasa nikaenda kwa nini? Kwa Big G. Ya njugu ilikuwa tamu, niko na
Na unameza. Ukimeza baadhi kuna madhara. Kilimo jamani, should be able to tell us this.
yeah.
Wacha tueleze Mammito.
Sijui, but nadhani kuna madhara. But siku uzuri mwenye tulikuwa tunashikisha na yeye aliniona nikimeza. Ndio akaniuliza, wewe iko wapi taxin? Sina, na meza taxin. Sasa hiyo ni tabia gani?
Ah, jamani.
Ndio maana nikaamua mimi sasa mimi ni wa Yesu. Mihadarati Amen.
Ilikushinda. Kwa hivyo nini burudani lako ni nini? Burudani, starehe.
Starehe zangu sasa ni mziki na comedy na
Kujinice.
Okay.
Yesu.
Oh, mziki wewe ni kusikiza ama
Na Yesu.
Hallelujah.
kuimba?
Amen.
Wewe mwenyewe juu pia unapiga parody pia, nimeshasikia parody zako kadhaa. So ni zile ambazo unaimba wewe mwenyewe ama pia kusikiza za wengine?
Yeah. Kusikiza na kuimba, sauti niko nayo ya kutoa nyoka pangoni.
Ni hii hii ama ingine ndio unaimba nayo?
Lakini hiyo nyoka sasa inatoka inaniuma. Sasa usitoe tena nyoka zote pangoni. Chana na nyoka zikae kwa pango zao.
Mammito, tell us about kulelewa Kibera. Maisha ilikuwaje? Umelelewa katika familia aina gani pale Kibera?
Nimelelewa, mama yangu ni single mother, but alikuwa na shona nguo.
Oh.
Yeah.
Oh, mtoto wa Taylor wewe, mtoto wa fundi cherehani.
Mimi mtoto wa fundi.
Mtoto wa fundi alikuwa unaheshimika.
Wife material.
Mta gani pale Kibera?
Line 7, watu wa line 7 massive.
Oh, 7. Oh. Pia nimekulia pale pia.
Pia wewe ni wa laini?
Mimi nimekulia Karanja.
Clemo lakini pia amekulia mahali kwingi.
Oh, Karanja.
Karanja, Old Kibera pale.
Sawa.
Oh ya sawa.
Life ilikuwaje pale Kibera? Mko watoto wangapi?
Tuko watoto watatu.
Watatu. You're the first born? Oh, nice.
Na tuko na wengine wawili wenye wananiangalia, so wananitegemea, ndio maana ninafanya issue yenye nafanya.
So umesomea wapi pale? Kibera Primary.
Line 7 Primary School.
Aha.
Ni Catholic.
Pale kuwa mtoto aina gani shuleni? Mtu anapita.
Mtoto mzuri, mtoto mzuri.
Unashika
Max kufanya homework. Mtoto ambaye anauliza maswali wakati mwalimu ako na
Chopi.
Ulikuwa unashika dadangu, swali ndio hilo.
kuuliza maswali.
Unashika class, unapita.
Mtoto very, very, very cute. First of all, katoto kanono ka cute.
Kadak kale ka na mashavu.
Kadak. Na mashavu.
Uko pale una ndoto yako ni gani?
Kanono.
Dream yako ilikuwa ni gani ukiwa pale shuleni?
Dream yangu? Mwanzo mwanzo nilikuwa najiambia ndakuwa aeronautical engineer.
Engineer wa ndege.
Nilikuwa nimejiambia hivyo.
Alafu maisha iliposonga
So
Lakini siku hizi ninapanda ndege, man.
songa. Sawa.
Levels.
uko tutafika.
Levels.
Kaendaje sasa?
Kazi ni kupepeja.
Nakuuliza, uinjinia ulishia wapi?
Yeah.
Oh, ni Mungu.
But ni Mungu. Mi husema strength. Jota pia hii engineering iliishi hapo kwa maths. Wenye waliniambia cosine na sin, niko wacha nitakuwa dancer.
Ona, tunaongea na Mammito. Aka na show yake by the way, ambayo tutaizungumzia muda usio mrefu. Inaitwa Mammito and Friends.
Mammito and Girlfriends.
And Girlfriends, ambao ni show ambao anawashirikisha wadada tu, yani female comedians, ndio? Tena wale ambao wanachipukia.
Yeah. Yeah.
Nataka tuje tuizungumzie ni show ya aina gani, why all female na waso wa kiume pia, wakati ambapo tunarudi Keep It Coming. Inaitwa Mwende Macharia.
Bana Clemo 254 on the ones and twos, tuko naye DJ Byron mjengoni, pia tuko naye Mammito.
Mammito hatusemi kwamba ati ubilionea ni tunasema kusifia wanaume.
Kusifia mtu wako
Oh, kusifia mume wako.
Wewe wamsifia.
ama simu yako, hata mpenzi wako tu.
Mpenzi?
Wapenzi wanachange haraka. Mume ndio sasa mtu anafaa asifie. Sisifie mtu tu na ujui.
Others.
Utasifia tena, utaanza tena kuandika Insta story.
Utupatie habari nyingi.
Mingi tuna scroll tena tunaenda huku tena tunaenda huko. Sifia mtu mwenye unajua ni wako.
Akona pete mkononi.
Kama uko na pete na makaratasi.
Makaratasi.
Na ndio maana hatujaiona wako, unajua Mammito.
Eh?
Unasemaje Clemo?
Kuhusu mpenzi.
Hajaona
Wapenzi nao niko na wengi.
Uko na wengi.
Mimi kama kuna kitu nilipewa ni roho kubwa. As in, mimi naweza penda tu mtu tena nipende mwingine tena mwingine. Yaani as in, unaona?
Kupenda
Sasa kwa ufupi sasa hivi una wapenzi wengi.
Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Hey, hey.
Sawa.
Na si mimi niliimba. Mwimbaji Ruby aliimba na akasema aje? Kwa kitabu cha Ruby 2:3.
Ndio.
Mapenzi hayana mwenyewe.
Ehe. Haya.
Mnanisikia Clemo?
Jibu ni hilo. Na bado anafikiri Mammito una lengo la kuwaongeza wapenzi. Wanaweza ingia DM watu wakafanya mambo yao.
Sasa mbona mimi ni kazie mtu? Mtu ameamua kunipenda. Mbona mimi niamue ati yeye asinipende?
Roho ya mtu yenyewe imejitokeza inataka
Mtu roho yake.
Yes.
Clemo apendi hii story.
Hiyo story naona watuzungusha, unajua.
Clemo?
Tupatie jibu sahihi ambalo tunalitaka.
Hata mimi niko na Mammito.
Jibu si ndio?
Niko na Mammito sana.
Siko na mimi? Mapenzi iko hivyo.
Ona. Mammito hapa anatupeleka spidi lakini ni sawa. So Mammito, nataka tuongee kuhusiana na kabla tuje tuongee kuhusiana na Mammito and Girlfriends, which is your comedy show ambayo itakuwa inafanyika next weekend.
Yes.
Nataka upeleke mbio mbio tu kwenye safari yako ya comedy. Ukawa umemaliza skuli, ulikuwa na ndoto ya kuwa engineer wa ndege. Then when you graduated from high school, nini ilifanyika?
Kwanza Max unajua kuna venye mtu alikuwa anatuma namba fulani alafu inakuonyesha Max. Venye niliona Max hapo ndio nilijua sasa itabidi
Waza kuchekesha.
itabidi nikuwe kitu. Nikaanza kudance. Nikaanza kukua dancer immediately nilitumiwa Max.
Max ulivyoona tu hivi kwa njia ya simu.
Nikaona kwa njia ya simu.
Ni marks za dance hizi.
Nikaona CRE ndio nimepita.
Ulipata ngapi? Aya! Wacha.
CRE.
Ulikuwa mtoto wa kanisa sana.
CRE. Usicheze na mimi na mambo ya Mungu. I am close to God. Mimi naweza kuwa ni pastor mkicheza na mimi.
Tunakuonaga kwa zile skits zako unafanyaga vizuri sana kama pastor sana.
Si ndio?
Kazi zile akipiga na Terence zile.
Bas.
Nzuri sana.
Mzuka.
Nikuulize, so ukapokea marks, ulikuwa unachekesha chekesha watu hapo skuli?
Nilikuwa nachekesha, nilikuwa nasema poem, nilikuwa tu ni kwa
Were you outgoing ama ulikuwa mtoto ambaye ni mtulivu?
Nilikuwa outgoing sana juu hata nikiwa shule secondary nilikuwa ninaenda kudance kwa kanisa, tunapewa switi na biscuit.
So ni time gani ilifika, ni time gani ilifika ukajua sasa comedy ndo career yangu, comedy ndo kitu ambacho mimi nitafanya?
Yesu ako eh? Comedy nilikuwa bado mimi mcheshi tangu nizaliwe. But sasa venye nilianza kuifanya professionally, I think ilikuwa after high school ndio nilianza kuona, oh, ninaweza fanya skits. Kwa hivyo tulikuwa tunafanya skits huko Kibera, kuna skits zenye watu hufanya tu zinaitwa street theater. Mnaanza tu kupiga nduru kwa katikati ya barabara, wewe ni nini mama, mbona hujaoga mkono?
Alafu
Sasa as in you know how you can sensitize them.
and then now people just watu wanaanza kukusanyika na watch.
Yeah.
Oh.
So sana sana tuseme kama mnaongelelea anything, tuseme kama ni housing affair ama kuna kitu ya government yenye watu wanataka kujua ama mnataka kueducate watu kuhusu TB. So mnaenda tu pahali kijijini, mnaanza kupiga manduru.
Lakini mbona useme ni nduru tu?
Wewe, wewe, alafu ni nduru tu juu lazima ianze na nduru. Lazima tu ianze na nduru. Utapata attention aje ya watu? Watu wadhani ni vita, kumbe si vita, ni entertainment. Kwa hivyo hapo ndio nikaanzia. Na pia nilikuwa nasema poems na pia kudance traditional dance huko
Yeah.
So unafanya kila kitu yani?
Nimefanya kila kitu, acha nikuambie, si kila kitu though.
Kwa art.
Oh.
Tusichanganishe watu.
Tusichanganye mambo.
Tusichanganye mambo, Clemo.
So kuingia kwenye Churchill, kwa sababu pale ndo sisi tumekujulia pale.
Yeah.
Ilikuwaje na nani alikuwa, ulikuwa ni wewe initiative zako mwenyewe kwamba yo wacha niende kwa issue, ama kuna mtu ambaye alikuwa na kipaji chako akakwambia nenda kule kajaribu?
Sana sana hiyo nikiwa university ndio saa marafiki wangu walianza kuniambia, na wewe ni jua wengine walikuwa wanajua mimi ni actor. Nilikuwa kitambo nilikuwa najua, oh, najua kuact kuliko
Kwa hivyo ulikuja ukaenda uni kwanza?
Nimesoma man.
Oh, umesomea nini?
Tusibebane hivyo.
Umesomea nini sasa uni?
Tusibebane hivyo.
Sawa.
Tusibebane hivyo. Kitabu nimekula.
Clemo anakuchukuliaje lakini?
Manze ni nini mbaya na huyu mzee?
Unajua nimemwacha pale akiwa dancer nini?
Huyu lazima akuwe kwa interview ama anaweza enda. Basi si umwambie aishie. Ananibebaje? Ameni hurt.
Isa,
Bora usitoke.
Sema pole.
Pole pole.
Bora usitoke interview.
Aya, sawa. Aya, sitatoka. Najua kitu na mmedu. Sitaingia huko. Hiyo moto umeasha nimezima.
Sasa Clemo unamuuliza nini mwenzako?
Alikuwa anauliza saa uni uko unasomea nini pale?
Uni nilifanya community development and social work. Kwa hivyo nina develop community sahi na kicheko. Yeah.
All right.
Nilienda MKU, Mount Kenya University.
Nimesikiaga mara nyingi watu wakienda kwa zile auditions, wengine walikuwa wanapata breakthrough siku hiyo hiyo wanaweka kwenye TV. Kwako wewe ilikuwaje? Did you have to do many auditions ama ile siku ya kwanza tu ulifanikiwa?
First of all niliteseka. Nilienda nikirudi, nilirudishwa every time. It didn't happen to me once, but I kept going. Alafu kuna time nilipewa stage, wa wa wa.
My God.
Hakuna aliyecheka.
Kwa mlima.
Ui.
Ilikuwa mlima.
Hiyo hata ilikuwa Mount Everest. Na haijanifanyikia mara moja kukosa kuchekesha watu kwa stage. Uko wa?
Was it on television? I mean, no.
No, no, it was not.
Ah, haiku air that part.
But Haiku air. Wawezi wacha ni air. Labda sahii ndio wanaweza air. Hey, but ni ilikuwa tu courage ama vitu ndogo. Comedy iko na little details zenye time zingine si ati whatever you're saying is not funny. Time zingine ni how you're saying it, your voice, intonations. Time zingine ni labda the joke needs an act out. Like lazima ufanye mikakati, ulale chini. It's more of a performance thing yenye una have to learn with time.
Ikifika mahali wakati tamaa, wakati like when you are doing those auditions, unakwenda unaona haikui kwa TV, unangoja Thursday haikui kwa TV.
Watu wacheki.
Haikukukatisha tamaa?
Haikunikatisha tamaa juu nilikuwa naangalia bank account. Naona tamaa haiwezi katika. Sina hata pesa ya kisu ya kukata tamaa. So, kwa hivyo tu ninaendelea. But I had low moments, definitely I had moments that nilikuwa hadi nalia kui kui kui, niko gai itawezekana, lakini I thank my mom for her support. Alikuwa time zingine kama sina fare ananitumia, anani encourage, ananiambia, oh, walisema aje, okay sawa, rudi.
Oh, nice.
Na sana sana mamangu alikuwa anajua tangu nikuwa mtoto, alikuwa anajua either ndakuwa msanii, hakuwa anajua ndakuwa nini, juu nimemsumbua ya kutosha. So alikuwa anajua either ndakuwa mwimbaji ama sijui, alikuwa tu anajua. Juu even like growing up, nilikuwa naenda kwa church, nilikuwa kwa kwaya ya church, nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa sijui kama 7 years na niko kwa kwaya.
Oh, ya watu wazima?
Naimba alto.
Wewe ulikuwa ni wale watoto, by the way, kulikuwa nao watoto wanaimba kwaya za watu wakubwa.
Wale
Mami alikuwa anaimba kwa alikuwa
Tena kujichanganya.
Mama alikuwa anaimba kwaya, so nilikuwa naenda kwaya.
Lazima muimbe na mama zenu.
So pia akisikia kuna group ya vijana yenye anaweza trust huko mtaani, alikuwa ananiambia, oh, enda kila Saturday uende ukadance.
Oh, nice.
Yeah. So she would encourage me so much that hata hiyo time yenye Churchill haikuwa ina wakati mwingine you don't air nini, so bado yeah, she was my support.
Nataka tuongee
Breakthrough yako sasa ilikuja lini?
Yeah. Breakthrough unasema in terms of?
Yaani wakati sasa ndo umepambana au na watu unaenda huchekesha ama hauendi kwenye, huonekani kwenye TV. Ile time sasa umeanza kupatiwa ile attention unaenda kwenye TV ilikuwa lini?
Juu Churchill imekuwa like my breakthrough kwa career yangu ya comedy sana. But pia kuna nilianza tena kufanya videos ndogo ndogo za zenye watu sahii wananijua
Kupi.
Mahusi hey,
Acha tu.
Kukuhusu.
Through.
Kukuhusu.
Ndio hiyo.
Tukuwe na sentence mpya.
So, yeah. So watu, so nikaanza kufanya the small small video, the small skits, na hiyo ndio tena ikakuwa ni kama another path yenye tena nilitake.
The skits. Wasanii wengi wamepita kwa mikono ya Churchill. Kuna wale ambao wametoboa, kuna wale wameshindwa kutoboa. Wewe ni nini hii that ilikuwa ndani yako na ilikuwa inakupatia motisha na msukumo wa kwamba lazima, kwa sababu you're one of the big brands za comedy tukizungumza hapa nchini Kenya, ambao umepita katika mikono ile, nini wewe ulikuwa nayo ndani ya kwamba hii lazima nikuwe something, yeah?
Nitoboe.
Yeah. First of all ni venye napenda comedy. Nisipofanya comedy ndasumbua watu, ndakushinda kwa jela. Yaani mniache tu nifanye comedy. In fact muni encourage tu.
Heri tu kuencourage.
Muni encourage tu mkuje show, mkuje tu show ama mkuwe na criminal. Ati penye imefika. So lakini nilikuwa tu na ile plus my friends, the people I had around walikuwa na vision different and talking to like watu wenye wanaiona, because I used to do research sana kuhusu comedy za nje. So unaona, oh, kuhivyo bado sijafika. Ukiwa kwa TV kumbe kuna njia zingine bado mtu anaweza tengeneza pesa, na nikaanza kuelewa like unaweza fanya comedy kama career. Juu iko na avenues mingi za pesa, na kwanza unaianza kuiona, so unaanza kuiona si kama msanii, unaanza kuiona kama mtu wa biashara. Uko sasa hapa ndio naweza pata pesa pale pale hivi, so unaacha kuiona ni kama sina fame siwezi ifanya. Yeah.
Okay, I like that. So tuzungumze a little bit about your show ambayo inafanyika tarehe 26. Ni show ambayo ni ya wanadada. Kwa nini wanadada and not just general comedians?
Yeah. Kwanza kama wanadada, sisi kama comedians tuko kidogo na tuna need wanadada wengi kwenye hii sekta ya comedy. Na unajua voices za wanawake lazima zisikike, na kila mwanamke kuna vitu ambazo amepitia na zenye like different type of women go through different type of things zenye ziko relatable to different type of women at the same time. Ina make sense?
Yes,
Umenielewa?
Pata.
So kwa hivyo like the more voices tuko nazo za wanawake, the better tuko nayo. Unajua like comedy is a tool yenye unaweza tumia kukata across so many issues that we are going through as women. So first of all, whatever we are going through, like comedy tunaweza itumia kusoften message yeyote yenye tunataka ikue kutuhusu sisi kama wanawake.
Wanawake hao ni kama akina nani? Tutajie majina.
Wanawake hao ni kama haswa kuna Justin Wanda ambaye pia anafanya something called fake work, yenye anafanya comedy ambayo ni satirical comedy. Anafanya comedy ambayo anasema mawazo yake kuhusiana na venye anaona leadership. Yeah. So and then tuko na Shaz pia anafanya kazi nzuri. Pia yeye ako na shows mingi ambazo zenye anaongelelea haswa kuhusu yeye kama mwanamke, ni nini anapenda, ni nini hapendi. Unajua kwa sekta zote. Sasa unaweza fikiria venye unataka. So alafu tena kuna Shiko pia ambaye ni producer mzuri mnoma. Alafu tena tuko na Ruth Nyambura ambaye pia huyo ni mdada ambaye tena ako kwenye sekta ya accounting, so huyo ni
Nyambura. Oh, like they're in different careers but wanafanya stand-up comedy. Oh, interesting.
Hiyo itakuwa inafanyika lini?
Itakuwa inafanyika 26th August na itakuwa pale Louis Leakey Auditorium ambayo iko hapo Nairobi Museum. Hapo penye unaenda
Hapo Museum hiyo, Nairobi Museum.
Yes.
Okay. Kiingilio ni pesa ngapi na tiketi ziko wapi?
Kiingilio ni shilingi 2,000.
2K.
Only.
Only?
Only.
Yes.
Na ticket unaweza enda kwa Hustle sasa, uende kwa mammito.shop.co.ke. Ni hivyo.
Hapana. But link iko kwa Facebook yangu na nini na Instagram.
Na Instagram. So
Link ukienda hapo juu kwa Instagram kama hawa hapo tu juu utaona link, unanunua ticket hapo.
All right.
Yeah.
So it's 2000 bob. Ni all female show inafanyika tarehe 26 pale National Museum Hill. Show some love to Mammito kuanzia saa 1 usiku jioni mpaka saa 4.
Saa 4 unaenda, unajua ni Saturday. Tutaki kukuweka sana.
Oh, kwa Saturday kuna shida gani?
Uende tena ukaburudika. Hmm?
Oh, Saturday uende.
Weekendi.
Oh.
Baada hapo ingia sherehe.
Unapiga sherehe sana wewe mwenyewe ama unaendaga nje?
Mimi? Juu sasa mimi msichana mdogo.
Mbichi.
Mbichi.
Mchanga.
Mchanga. Msichana dark skin.
Halo.
Sherehe lazima ihusike.
Sherehe haitaki hasira. Na si mimi nilisema, ni kwenye kitabu cha Gengetone 13:2 kinasema sherehe haitaki nini?
Ona,
Hasira.
hasira.
Sira.
Wewe ni mdada ambaye hupuuzi jambo, na ukiwa na jambo lako ambalo unahisi kwenye moyo wako utaongea. Kuna juzi juzi ulikuwa umeshare picha ambayo ilikuwa inaonyesha sehemu yako ya kifua, kifua chako, na watu waliongea sana na ukaresponda yafuatayo:
Kifua changu. Yeah. Nikasema. Waliuliza, nikawaambia.
hazijaanguka, na kama zimeanguka unataka zifanyeje?
Yeah?
Ziende wapi?
Mbona waziamshe?
Unataka kuziamsha ziende wapi? Hiyo ndio ilikuwa majibu.
Amshaye alalaye.
Atalala yeye.
Siamshe aliyelala. Achana yeye alale. Vitu zitulie. Vitu zitulie. Wacha tu zilale. Zimepitia mengi. Kukimbizwa maandamano. Ra ra ra, tear gas, shwe shwe shwe. Kulipa taxes. Jameni, wachana nazo zitulie. What?
Let me ask you. Kuna vitu vinasemuka kwenye mtandao vinakukera wewe, ambavyo vitu ambavyo viko addressed kwako alafu vinakukera?
Si ndio hizo mimi nina deal nazo. Kwani nitalala na mawazo zangu?
Unajua si tulicheka, tujui kama ulikuwazika.
Unajua kama sasa kuna vitu ambazo labda zinaweza nikwaza. But sasa kuniingililia ati maumbile na tutapewa mwili ingine. Sina kujibu.
Mbinguni.
Ai. Hapo ndio Kibira inatokeanga hapa na pale.
Bila shaka, bila shaka live.
Uko wa Kibira imetokea. Singewaambia hivyo. But Kibira times zingine inaitanga mtu. Mtu tu ameanza, mtu anakukanyaga, kiatu ni ya white. Anataka nini? Huyo mtu anataka nini? Eh?
Inabidi Kibera inajitokeza.
Yeah, Kibira inatokea. Huku kwingine tuko hi, hello, how are you? You good?
Yeah.
Oh, that's nice. Na unikanyage. Walai mamangu, jedai.
Sawa.
Ulaini 7 inatokea.
Sawa. Relax.
Umenikumbusha mengi.
Mammito, umefanya you performed internationally.
Yeah.
Kuna kipindi nilikuwa nimekuona pa Tanzania, umefanya Kigali, nimeona ukifanya Botswana pia nimeona ulifanya. Ukienda kule, by the way, una perform kwa lugha gani? Ama inategemea na nchi?
Sana sana inategemea na nchi, but kwa kisana ninatumia Kimombo. Kimombo, Kiingereza, Kizungu.
Kiingereza.
So far umetravel nchi ngapi?
Kizungu si ati ni mzuri, but tunang'ang'ana tu hapo.
Mtengeze unga.
Tunatengeneza unga, tunatumia hiyo kizungu hiyo ya laini 7 primary school.
Experience imekuwaje performing there in those countries? Ninio pia wamekupokea vipi?
Wamenipokea vizuri sana na hadi wako, I think like sahii Africa iko ready kusikiza stories zetu sisi wenyewe. Na unajua ni kitu poa kama for the longest time Africans tumekuwa stories zetu watu wanazisema. So it's a good thing that unaenda huko nje and people can hear actually is Africa talking about African stories and making, you know, our humor is different from humor ya wale wengine, ya tuseme watu wa any other continent. Kwa hivyo ni vizuri sana sisi kama Waafrika kukua, sisi ndio tunapiga stori zetu, sisi ndio tunaongelelea culture yetu, sisi ndio tunaongelelea chakula zetu, food yetu, kitu yenye tunapenda, politics zetu, yeah. Yeah.
Sasa hivi you know, when you performed pale Tanzania, Pale unajua karibu nyumbani unaongea Kiswahili. Walikuwa wanasemaje wa Tanzania? I felt like the media loved you too much when you were there. I saw you, ulikuwa umeenda Wasafi, ulikuwa umeenda kwa media kadhaa kadhaa.
Nilienda huko. Yeah, nilizurura. Yeah, walinipenda sana na walinilisha mayai, mayai nini, chipsi mayai. Yani nilinona haraka, sijainona hivyo haraka kwa maisha yangu. Watu wanadhani hii ndio saizi yangu, na kumbe ni juu sijaenda Tanzania. Nikienda Tanzania one month hamtanijua, katoto kanono pu to cheeks.
Do you wish to go back there and do more shows?
Yeah. Watu wa huko ni wakarimu, tena wanaume huko tena ni hey, nilitolewa hadi
Yeah. Nasikia alikuwa amependwa huko.
Unaume.
kiatu. Jehovah God, I was weak.
Eh.
Umenifanya nikumbuke mbali, but nitampigia, nitampigia.
Tuongee kuhusiana na TikTok. Inasemekana huenda ikawa banned Kenya. Kuna mtu amepeleka petition kwenye bunge and wanasema kwamba there's a lot of explicit material, especially sexual explicit.
Yeah, jioni.
Unaonaje hiyo maneno wewe kama mtu ambaye pia umefaidi sana pale?
Yeah, but sidhani wanafaa wa ban TikTok. Wanafaa watoe au watu ambao wanafanya hizo content. Hauwezi ban TikTok na kuna watu wenye wana create a living sahii na TikTok. Kuna watu wenye najua maisha yao imechange kwa sababu wanaweka content zao TikTok. Kwa hivyo sahii, and then kuna algorithm. Kenya yenyewe inaweza amua sisi tutakuwa tuna promote a certain type of content, so ndio ina encourage watu wakuwa wanafanya hiyo content more. Kama content iko na more information, hiyo ndio content yenye watu wenye watapromote, juu unajua watu wataona hizo content explicit. But kama hiyo ndio content inapromotiwa huku, then hiyo ndio watu wataona.
Kivyovyote vile. Okay.
Kwa hivyo watu ni first of all au content creators wenye wanafanya vitu explicit, it should be like very hard for you kukuwa na hizo content explicit like that.
Okay.
Juu TikTok nayo, the reason wanafaa watoe explicit content ni TikTok inapendwa hadi na watoto.
Oh, okay. True. I'm very concerned because my son is on TikTok.
Yeah. So but son wako kama algorithm inamfavor the fact that anaweza learn kitu. Kuna watu pia wana share information on football, nini, music, nini, pia masomo. Walimu wanaweza ingia TikTok wafunze watu. Kuna mwalimu mwingine anafunzanga watu kuimba on TikTok.
Oh, really?
Yeah. Ati, yeah, kuhit hizo high notes. Nimelearn kidogo.
Wewe hivyo umelearn?
Eh?
Hivyo umeimba umelearn na yeye?
Najua sharp A.
Okay.
Yeah.
Watu wakufuatilia wapi and then where they can also buy the tickets?
Yeah, sasa kumbuka ni mammito.hustlesasa.shop nimeambiwa. Alafu pia unaweza sana sana unaweza ingia Instagram yangu pale, kuna link hapo juu Ya kwenye bio, na pia Facebook kuna link.
Kwenye bio?
Na show itakuwa pale mnamo Saturday 26th August, na itakuwa pale Louis Leakey Auditorium, Nairobi Museum.
Okay.
Kwa hivyo get your tickets, tupatane pale, tucheke kwa kwi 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 uu. Yani vicheko ni fwa.
Tuko mbele pamoja pamoja, Mammito.
Cheka kwenda mbele.
It was really nice having you on the show. Now.
Thank you.